Biblia tukuja kuwachezea Wakristo, mumeandika wenyewe. Waislamu takbir. Wakristo nyinyi ndio mliharibu. Unajua Wakristo we mato. Waislamu takbir. Chukua maiki msemaji. Waislamu takbir. Unajua nakurudishia nakuja kwako. Unajua Wakristo ndio mliharibu. Wakristo walianza kutembea katika nyumba za Waislamu. Anakuja anagonga mlango, habari zenu Waislamu? Mzuri, sisi ni Wakristo, tumetembelea, nataka muokoke, Yesu ni Bwana. Wakatuachia Biblia. Ile Biblia tukachukua, tukakaa chini, tumeisoma, tukaona ala, kumbe hii kitabu ilikuwa ni yetu, Wakristo wakaichukua. Sasa tumechukua the same same hiyo Biblia ambayo Wakristo wametuletea, tumwarudishia. Sasa hivi mnaanza kuikataa. Inna lillahi. Wao ndio wameleta Biblia kwetu. Sisi hatukuwa na Qur'ani yetu kwa msikitini. Wakagonga milango yetu, wanataka tuokoke, wakatuachia Biblia. Tumeisoma Biblia, tukaona ni kitabu chetu Wakristo walikuwa wamechukua. Sasa hivi tumechukua hiyo Biblia ambayo wametuletea, tumwarudishia. Sasa wanaikataa. Mato huyu hapa anasema hii ni yenu, kumbe ni yenu. Waislamu takbir. Mimi nangoja swali.
Haya, nani atauliza?
Wote mikono wanataka kuongea.
Tulikuwa na mada fulani na tukaachia, na aliyetoka tukaachia mahali
Wapi huko?
dini ya Uislamu.
Ina nini ushamaliziwa?
Sikumaliziwa.
Ilikuwa hapo nyuma mkimaliza.
Alikwenda kwa yule mwingine.
Unajua wewe, shida moja niliona ambaye mkuelewana, uliuliza swali na ukajibu swali. Yaani wewe umeuliza swali kuliko ujibiwe ukajijibu. Watakutuambia nataka niwaonyeshe dini ya Kikristo wakati hakuna mahali umeulizwa.
Hatukuwa, tulikuwa hapa.
Sasa wewe uliza swali.
Lilikuwa hili kabla ya Muhammad Uislamu haukuwepo.
Kabla
Ya Muhammad SAW, yeye ndo amekuja nayo.
Uislamu haukuwepo. Uislamu. Okay. Na mimi nikuulize tupate jawabu. Kabla Uislamu, anasema kabla Muhammad yakuja kulikuwa hakuna Uislamu. Unamjua Musa?
Musa namsikia tu.
Hey. Si alikuwa mbele ya Yesu? Si alikuwa mbele ya Muhammad? Musa alikuwa dini gani?
Musa.
Hapo Muhammad hayuko, Yesu hayuko, Musa huko mbele. Musa alikuwa dini gani? Tukishapata dini ya Musa tutafahamu hao wengine sasa. Tutafahamu Yesu na Muhammad. Lakini kama huwezi fahamu dini ya Musa, hata ya hao wengine ilikuwa ni ngumu. Ili tufahamu Muhammad nimemweka kando, Yesu mweke kando. Tumchukue Musa ambaye aliwatangulia hao wawili. Musa alikuwa dini gani?
Labda unionyeshe.
Waislamu takbir. Mpe mic huyo. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Tunafurahi 10:84 Qur'ani.
10:84 Qur'ani inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Habari ndio hiyo. Hakuna Mkristo duniani anaweza thibitisha dini ya Musa. Hapatikani wala hakuna. Twende.
Na hakuzaliwa huyo. Inasema na Musa akasema,
Naam. Sasa Muhammad hayuko, Yesu hayuko. Wakati wa Musa na kitabu chake cha Torati, Musa akasema, enyi watu wangu,
enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
ikiwa nyinyi kweli watu wangu mmemkubali Mungu, basi mtegemeeni Mungu peke yake.
basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli kweli.
Ni nani? Kweli. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Mpe maiki.
Naomba nitoe hii aya nyingine tuone kutoka kwa Qur'ani uone inakinzana na hii ulioitoa.
Gani? Lete.
6:14.
Qur'ani 6:14. Hamna shida, utafika hapo. 6:14 Qur'ani.
Naam.
Inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Qur'ani 6:14 inasema, sema,
Je, aha.
nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi.
Asante. Aha. Wala twende.
Sema, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
Sema. Aha. Niwe katika mpe maiki.
Anayo
Kwa hivyo Muhammad alikuwa ndiye wa kwanza mwenye kusilimu.
Katika hao wenye kusilimu ni kina nani?
Sijui
Takbir! Ndio kina Musa.
hata kabla hii kuje kabla aje nayo kulikuwa na dini ya Ukristo kabla hii kuja,
Kina Musa. Nini? Nini hiyo?
Kabla ya Uislamu kuja.
kabla ya Uislamu kuja.
Tushapata Musa alikuwa ni Muislamu, unazungumzia nini?
Kulikuwa kabla ya yeye Muhammad kuja na dini ya Uislamu kulikuwa na dini ya Ukristo.
Eh? Eh. Kulikuwa na Ukristo. Kama kulikuwa na Ukristo na Musa alikuwa mbele ya Muhammadi, umeshindwaje kuthibitisha dini ya Musa wakati Ukristo umetangulia Uislamu? Kama Ukristo umetangulia Uislamu, Ukristo ndio wa kwanza, Uislamu umekuja nyuma. Yesu na Muhammad kabla waje, Musa yuko na Ukristo ndio wa kwanza. Musa alikuwa dini gani ili tukubali Ukristo ndio wa kwanza?
Mimi nimekuonyesha hizi aya mbili zinakinzana.
Sasa tunazungumza, wewe umeniambia hivi, Ukristo umetangulia Uislamu. Hayo ni maneno yako. Nikauliza, kabla ya Muhammad, kabla ya Yesu kulikuwa na manabii wa zamani. Hawa manabii wa zamani walikuwa dini ipi ili tukubali kwamba ulikuwa Ukristo umetangulia? Nikauliza, Musa ametangulia hawa wawili. Musa alikuwa dini gani?
5:3 5:5 Qur'ani.
Ha?
5:3.
Dini ya Musa.
Dini ya Musa 5:3.
Haya, twende.
5:3. Asante sana. 5:3 inasema.
Now.
Haya. Inasema hivi.
Aha.
5:3. Hata nifike baba. Inasema hivi.
Ndio.
Leo
Aha.
nimekukamilishieni dini yenu na kutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Asante. Aha. Uislamu. Uwe. Takbir. Kumbe pia Musa na Waislamu na Muhammad na Yesu wamependelewa Uislamu uwe dini yao.
Oh.
Asante kijana kuhubiri Uislamu. Waislamu takbir.
Wapi?
Yaani Wakristo leo wameamua kuhubiri Uislamu katika muhadhara wa Kiislamu.
Hii inaongea mambo ya chakula na kuchinja.
Simple, chukua majina basi. Mpe mic.
Huyu anasema nisome ufafanuzi ya 5:3.
Maelezo soma.
Hii ni maelezo,
Hiyo ndio commentary ya shekhe.
hakuna shida.
Soma tu. Aya ishasoma, maneno ya Mwenyezi Mungu ishatimia.
Hii sio maelezo ya 5:3.
Hii imegawanyika.
Hii ni 5:5. Na hii inazungumza mambo ya kuchinja na chakula na nini.
Acha kuogopa.
Wewe namna gani?
Maelezo ya 5:3 lazima iende kwa 3.
Lazima iende kwa 3.
Sio 5:5. 5:5 ni maelezo mengine, aya nyingine.
Hii ni mambo ya kuchinja wanyama.
Katika vipengele. Hii ya tatu imegawanyika
Haya.
Haya, wacha tuone yule anajielewa.
Kuna Mkristo mwingine ako na swali?
Haya.
Kuna mwingine hapo nje.
Tebu
Mato, wewe umesema Biblia si yenu.
ona, soma Kenya anataka.
Njoo babu, njoo babu.
Mpaka unikubalie kwanza.
Mpe asome Kenya anataka.
Yeye amekuja atoe aya isomwe, si aseme soma hapa, soma hapa.
Umsomee Kenya anataka tafadhali. Asomewe penye ana point.
Pea maiki huko wewe.
Wewe una point hapa.
Amesoma angalia Mato, tunakataa kwa sababu amesoma aya ya 3, anachukua commentary ya aya ya 5. Asiingiani. Commentary ya aya ya 5 ni aya ya 5, 3 ni 3. Haya, naomba msongee watoto hivi nimuone huyu jamaa ameingia saa hii. Habari yako bwana?
Amani iwe nanyi.
Iwe nayo pia. Nikumbushe jina rafiki yangu.
Naitwa Enoch.
Enoko.
Naam,
Alipaa kwenda mbinguni huyo.
ndio huyo.
Abarikiwe sana. Umerudi eh?
Naam,
Haya. Enoko, nafikiri wewe ni Mkristo.
damu.
Kabisa.
Naam,
Hata unaonekana. Uko na swali?
niko na swali na pia kuna kifungu pia nitasoma.
Aha. Kifungu ya viazi, nyanya.
Usijali, kifungu ya Biblia.
Oh.
Swali langu ni hili: sisi tunamwabudu Yesu kwa sababu alikufa msalabani na akayashinda mauti. Na yeye Yesu venye alikufa msalabani, baada ya siku 3 alivuvuka, sio?
Yesu huyo.
Yesu.
Hai. Yesu, wewe kidogo statement yako ni nzuri.
Yesu, tunaamini Yesu.
Nyinyi mnaabudu Yesu kwa maana alishinda mauti.
Tunaamini Yesu
Alikufa na baada ya kufa kafanyaje?
Aliyashinda mauti.
Alikufa.
Yesu alikufa baada ya siku tatu.
Ala. Sasa kama alikufa alishindaje?
Sikiza, wewe nyamaza nikwambie.
Ah, niambie.
Baada ya siku tatu aliyashinda mauti na alienda mbinguni.
Naam.
Yeye ako na uwezo wa kuamsha, na bado akiwa anataka ukufe unaweza fanya nini? Unaweza ukakufa. Sasa nyinyi niwaulize, Muhammad wenu atafufuka ama mko na Muhammad mwingine ambaye mtamleta?
Yesu. Haya, maiki kwako. Maiki ni kwako kwanza.
Naam.
Umesema wewe kama Mkristo mnaabudu Yesu kwa sababu alikufa.
Naam. Ndio.
Kweli si kweli?
Tunaamini.
Mnaamini alikufa.
Ndio.
Je, kuna mahali popote waweza kunitolea kwa Biblia Yesu alikufa?
Nipe Biblia.
Nipatie Biblia.
Haya, shika Biblia ama nikupe yenu.
Mambo ya kukuchukua mambo ya kichwa hapa hakuna. Kabla kwa Muhammad, thibitisha imani yako kwanza ulioleta.
Haya, kaa naye huko. Nani ana swali lingine? Wacha afanye homework kabisa.
Wacha atoe andiko. Haya, mpatie bwana mkubwa.
Haya.
Asante.
Naam.
Sasa Bwana asifiwe.
Bwana gani?
Yesu Kristo. Lazima kwanza uokoke wewe leo. Sasa wewe ndio nilikuwa nakungojea. Aya, mlango 2:78 nisomee Qur'an.
Nini? Nini? Qur'ani 2:78.
Soma.
Haya, msomee.
Na 3:20.
Qur'ani 2:78 inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
2 73 78 inasema na wako miongoni mwao hawa Mayahudi watu wasiojua kusoma, hawajui kusoma kufahamu kitabu cha Mwenyezi Mungu, hawajui isipokuwa tamaa tu za upuzi, na hawana ila kudhani tu.
Naam. Asante. Naam.
3:20.
3:20. Hawa ni Mayahudi eh? Haya, 3:20. Tunaenda 3:20. Umetoa 3:20. Haya, 3:20 ndio hiyo. Unganisha kama train. Inasema na kama makafiri wakikuhoji basi sema nimeuelekeza uso wangu kwa Mwenyezi Mungu, walionifuata wamefanya vivyo hivyo, na waambie wale waliopewa kitabu na wale wasiopewa elimu, makafiri wa Kiarabu na wengineo, je, mumejisalimisha kwa Mungu? Mpaka wapi? Si ndio 20 nimemaliza na hashika.
Aya, swali langu ni hii.
Naam.
Umesema ya kwamba kabla ya Musa, kabla ya Muhammad, kulikuwepo na Musa na manabii wengi.
Manabii wengi tu.
Ni dini gani Musa alikuwemo?
Muislamu.
Muislamu. Nataka nikwambie Musa hakuwa Muislamu, alikuwa Myahudi.
Kabila yake alikuwa Myahudi.
Alikuwa Myahudi, alikuwa Myahudi. Na alipokuwa Myahudi 2:78
Ngoja kidogo, ngoja. Taratibu, alikuwa dini ya Kiyahudi ama alikuwa Myahudi?
alikuwa dini ya Kiyahudi, Myahudi mwenyewe.
Musa.
Yeye alikuwa Myahudi akiwa dini ya Kiyahudi.
Ngoja. Kikabila. Tulie kidogo sasa. Wapi imeandikwa katika vitabu Musa alikuwa dini ya Kiyahudi?
Sikiza kwanza. Usiniharakishe pia, kwa sababu mimi pia nakuja huko.
Thibitisha maneno uliyozungumza.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Thibitisha.
Ngoja, ngoja, singoje.
Usiongee pa huko pakawa hapa.
Na 2:78 inasema vizuri, inasema vizuri, mtu aliye kafiri, mtu asiye na elimu,
Hebu sikiza. Hebu sikiza. Sikiza, sikiza rafiki yangu. Ngoja. Hebu pole pole. Hawa watu wako hapa. Ngoja kidogo. Ngoja. Hawa watu wako hapa hawajakosa kazi ya kufanya.
hata mimi sijakosa.
Wamekuja hapa.
In fact hata mimi saizi naenda kazi.
Ngoja kidogo. Subiri. Wamekuja hapa between mimi na wewe wapate kitu ambacho itawasaidia. Kwa hivyo tusipoteze wakati wao.
Yes.
Statement ukiitoa unafaa kuiprove. Swali yangu nauliza, ili mtu akiondoka hapa aondoke na elimu. Musa, kauli ulizungumza, wapi Musa alikuwa dini ya Kiyahudi? Tupate hii elimu alafu uendelee.
Musa alipoitwa na Mungu, sikiza, alikuwa Myahudi.
Wapi imeandikwa?
Unasikia? Katika kitabu cha Kutoka.
Soma.
Ngoja nakupatia hiyo, nakupatia hiyo maandiko sasa hivi.
Soma. Soma.
Nakupatia tu.
Kabla soma. Read it.
Sikiza, wait, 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 wait.
Kwanza thibitisha. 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 Thibitisha kwanza.
Just wait.
Naomba jamani athibitishe ama thibitishe? Tunangojea.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Haya, Kutoka ngapi ngapi? Kutoka ngapi ngapi?
3, 3
3 Haya, from verse 4.
from verse 4.
3:4 Kutoka.
Aya kukopa kopa hiyo
Waislamu takbir. Sisi Waislamu tumefundishwa katika Uislamu, hauwezi kuzungumza ukamsingizia Mungu au mtume kitu ambacho si cha kweli.
nenda ukasome.
Kwa hivyo tukiongea huwa tuko na yakini ya yale ambayo tunazungumza. Kwa hivyo nao kama ni Mkristo ukiongea unatoa thibitisho. Musa alikuwa dini ya Kiyahudi. Ndugu yetu ametoa 3:4 Kutoka. Wacha tusikie. Soma.
Haya, unajua shida baba ni aya kukopa kopa.
Ni haki yake hata akope, aitishe, afanye shauri yake, msomee.
Inasema Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono hayo makubwa, na sababu gani kijiti hiki hakiteketei?
Naam. Aha. Aha.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa.
Aha. Kamuita. Ewe Musa. Musa akasema mimi hapa.
Musa akasema, mimi hapa.
Aha.
Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali unaposimama ni nchi takatifu.
Aha. Kabisa. Aha. Ni takatifu. Aha.
Haya,
Mpe mic.
Basi sasa umesikia vizuri jinsi ambavyo Mungu alimuita Musa. Musa akageuka akaangalia, kwa sababu alikuwa Myahudi.
Aha. Aha. Wewe.
Sikiza kwanza, ngoja wewe, ngoja wewe, ngoja, ngoja wewe,
Wewe. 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 Waislamu takbir.
huwezi nifunza Biblia. Ngoja, ngoja,
Wakristo, yaani huu ni ujanja. Usitwist maneno.
Usitwist maneno, nasikiza kwanza.
Umesema hivi. Ngoja, ngoja, umesema hivi, Musa alikuwa dini ya Kiyahudi.
Sikiza, wakati Mungu alikuwa anamuita Musa, wakati Mungu alikuwa anamuita Musa, Musa kwanza hakuwa na dini yote.
Subiri. Nasubiri hiyo aya. Nasema hivi, si swali yangu.
Sikiza, wakati Mungu alikuwa anamuita Musa, Musa hakuwa na dini yoyote.
Ala.
In fact, alikuwa tu an Egyptian.
Hakuwa dini kabisa.
Hakuwa na dini yoyote when God was calling him. Then after God calling him, the conviction of his heart is what turned him to become a Jew.
Wewe.
And that is how he became.
Imeandikwa wapi ya maneno?
And that is even hapa ukiangalia yote, God speaks to Moses.
Si yote. Wapi? Wapi?
God speaks to Moses in the same verse where we have read.
Jamani, wapi? Wewe, wapi? Wapi?
God speaks to Moses and tells Moses of everything he wants Moses to do.
Jamani. Hii raia pole pole, hapa si kanisani.
Yeah.
Hapo utapelekea hiyo huko pakawa Kristo. Hao ni hoja wamezoea. Unajua Musa alipoitwa akawa ni Myahudi.
Paukwa pakawa, paukwa pakawa, hiyo yako ndio haitaweza hapa.
Hiyo hakuna. Hiyo hakuna.
Haitaweza hapa.
Hiyo hakuna.
Hiyo yako ya paukwa pakawa haitaweza hapa. Kwa sababu gani?
Rudia andiko.
Sikiza, kama kweli unamwamini Musa kama nabii, sikiza kwanza, kama kweli unaamini Musa,
Sema pole, ngoja kidogo. Sema pole, rafiki yangu. Sema pole, ngoja.
kama kweli unaamini Musa kama nabii, lazima uzingatie maandiko katika Quran 4 150 4 150.
Sema. Ni
You must consider that one, ya kwamba you must respect all prophets.
wewe. Wewe ni muongo.
Wewe ndio muongo.
Wapi Musa alikuwa dini ya Kiyahudi?
Yeah.
Wapi Musa alikuwa dini ya Kiyahudi?
When he was called by God, it is written in the Bible where we have read, God called him.
Where is written? Soma, read it. Read it. Soma. Read it.
And after the calling, Moses became a Jew.
Soma. Soma. Soma.
Yeah.
Waislamu takbir. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Mimi najua Wakristo ukipambana naye ana face to face without the Bible and the Quran atakushinda. Because wana maneno mengi, lakini ukiingia kwa maandiko anakwama. Wapi Musa alikuwa dini ya Kiyahudi? Wapi imeandikwa? Kama ni story atanishinda, mimi najua. Wanaongea sana. Nataka andiko.
haya,
Soma haya. Musa alikuwa mdini ya Kiyahudi.
Ai, uko na hebu ngoja bana, wananikoroga bana. Mara lete haya, mara lete kalamu.
Amekupa gani?
Atoe gani? Hana. Atatoka wapi? Oh, ya kukopa, wacha watafute.
Hebu patia sister Mike.
Wacha watafute baba.
Patia sister Mike.
Sister ameona hawa wanaume wanaangusha kanisa, anasema anaiokoa.
Hebu patia Mike.
Mambo, niulizeni, ni competition mko nayo, kila mtu anaabudu Mungu, hii mnaabudu Muhammad na sisi tunaabudu Mungu.
Poa sana sister.
Saa shida iko
Ngojeni kidogo, wacheni ani haki yake, wacheni aongee. Endelea sister,
sasa, kila mtu ako na dini yake, si ndio?
Aha.
Na si ni wa Kenya, si ndio?
Kabisa.
Kila mtu anafasa kuwa hakuna competition, tu sister na brother, si ndio?
Ehe, kabisa.
Saa competition ni ya nini na si wote ni binadamu?
Aha, maiki ni yako.
Hiyo ndio swali.
Sisi wote ni binadamu, tumetokana na Adam na Eve. Hao ndio wazazi wetu. Sisi ni kwa kweli sisi mandugu. Waislamu wa Kristo tumetokana na baba moja, mama moja. Lakini hapa tuko hapa kwa sababu ya kutafuta kitu kinaitwa ukweli. Yesu asema tafuteni ukweli na ukweli utaweka watu huru. Kwa hivyo nyinyi wa Kristo mkaa kanisani na sisi tujifungie msikitini, pengine hiyo kweli kuna watu ambaye hawana. Kwa hivyo lazima tukutane tuangalie hiyo kweli iko wapi tuweze kuifuata. Kwa hivyo tumekuja hapa kufundishana wala sio kushindana.
Aya, si Christian chenye tunafuatanga Mungu, hata Mungu akaita watumishi wake 12 akawaambia, nendeni kila mahali mkitangaza neno langu na nimewapa hukumu.
Hebu kidogo. Kuna
Saa si
kitu sielewi. Unasema Mungu akiita watumishi wake 12.
aya akawaita,
Mimi najua ule alikuwa watumishi wake 12 ni Yesu, sio Mungu.
susikize, Mungu akatuma watu wake, si ndio?
Sio Mungu. Yesu ni mtume wa Mungu. Sema Yesu akatuma wanafunzi wake.
Wanafunzi wake akawaambia, nendeni kila mahali mkapreachiani neno langu, na wenye hawatawakaribisha wacheni mkiwa yani like mmewalaani, si ndio?
Ehe. Now. Aha.
Sisi mwana, yani nyinyi mna preach mahali, si ndio?
Kabisa.
Na saa Kristo anakuja waingililie, kama na mmengililia, mngesikiaje? Hiyo ni swali.
Sisi Wakristo wakija watuingililie, tutawaambia jameni, tusomeni maandiko. Kama maandiko itasema vile ambayo mnatuhubiria tutaamini. Kwa mfano, huyu ndugu yenu anasema Musa alikuwa dini ya Kiyahudi. Nikamwambia sisi hatuna shida, hiyo ndio imani yake, lakini kuna mahali imeandikwa katika kitabu Musa alikuwa Myahudi.
Aya, na mbona susikize,
Hebu kitu kidogo, hebu wachana hawa. Wewe ni Mkristo kwanza.
wacha mi sisemi tu, mi ni Mkristo, si ndio?
Wewe ni Mkristo wa kanisa gani?
Mi ni Mkristo GCC.
GCC. Yesu alikuwa akienda gani?
Yesu si ni aliumba binadamu, si ndio?
Nani? Wewe pole pole.
Yesu ni aliumba, yani wacha nikwambie,
Wewe Yesu, ngoja kidogo, hebu sister, ongea pole pole, usikasirike. Ongea tu pole pole. Yesu, ngoja kidogo, ako na haki ya kuongea wewe pastor mdogo. Yesu mnasema ndio aliumba watu. Lakini wewe sister, una Biblia hujasoma vizuri. Sababu gani? Nisikize sister, nisikize kwanza. Unajua Mariam ama Maria? Maria alizaa nani? Ongea kwa mic.
Yesu
Alizaa Yesu. Na kama Yesu ndio alikuumba wewe na ndio Mungu, na Maria ndio alizaa Yesu, naye Maria alikuwa ameumbwa na nani?
Wacha nijibu, wacha nijibu, najibu tu hiyo swali lake, wacha niujibu.
Ha? Unajibu. Unajibu nini?
Najibu hivi, kama unaamini Mungu yuko, Qur'ani inasema Mungu anaweza ongea pasipo mdomo na anaweza ona pasipo macho na anaweza fanya chochote. If God is all powerful and all doing, can't he not even give a child in a virgin woman just to be given?
Inawezekana. Hiyo inawezekana hiyo.
Si inawezekana?
Kabisa.
Then why ask that ya kwamba where was God? He is, yeah.
No, huyu sister amesema shida yako hausikizi, unaongea sana kuliko kusikiza. Huyu sister amesema wao wameumbwa na Yesu. Nikamuuliza kama yeye ameumbwa na Yesu na Mariamu aliozaa Yesu aliumbwa na nani?
He is create God is the one who creates mankind. Unaona jinsi ambavyo Waislamu wanaamini kila kiumbe, kila kitu imeumbwa kwa maji.
Like Jesus and you. Aha.
Unaona?
Ndio.
Waislamu wanaamini kila kitu imeumbwa na maji.
Na maji kabisa.
Maji ndiyo imeumba mwanadamu, maji ndiyo imeumba mnyama, maji ndiyo imeumba kila kitu.
Kabisa.
Which ni uongo.
Ukikosa maji unakufa.
Which ni uongo. Ni kwa sababu maji haiwezi umba mwanadamu.
Ukikosa maji, ngoja subiri. Maji ni uhai. Maji ni uhai.
Hata kama ni uhai, lakini si kiumbe, si kiumbi, haiwezi umba.
Adam, ngoja, Adam aliumbwa kwa matope. Bila hiyo maji, hiyo matope ingepatikana.
Aliumbwa kwa matope, si kwamba aliumbwa na maji.
Kabisa. Jameni.
Waislamu katika Qur'ani inasema
Maji ni part of kuumba kwa Adam. Bila maji haiwezi kuwa Adam.
Can we confirm? Can we confirm?
Jameni, hebu nikuulize, Adam alitoka wapi?
Can we confirm?
No problem. No, no problem, you can confirm.
Can we confirm? Yeah, we can confirm.
Hey. Alafu niambie matope bila maji inawezekanaje kupatikana matope?
Yo, acha to confirm. If God is all powerful, eh? If God is all powerful, eh?
Where is written?
Why is a God?
Hii ni mahubiri ya kanisani. Nataka andiko isomwe.
Okay. Ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa. 60, 68, 68, sikiza, 68 verse 68 verse 42. 68 42. Soma.
Haya, peana mic huko. Haya, kuna swali hapo nasikia.
Naam, kuna ndugu yetu pia ako na swali huyu.
Nani huyo?
Huyu amesimama huku.
Haya, karibie, karibia hapo.
Ah, kaka, kaka, kaka njoo.
Karibia. Huyu jamaa just wasting of time. Hana swali.
Amefanya hivi, nimemwelewa. Aliandikiwa badala alete mwenye alimwandikia. So ndio anaquote hapa, atoi kwa kichwa.
Anajua kama uko naye kwa kichwa unalete tu.
Haya. Wacha huyu aulize swali.
Patia maiki.
Asante sana. Okay, really, okay, thank you very much.
Habari yako?
I was just passing lakini nikapata hii conversation ni mzuri. This kitu is very good, eh?
Aha.
Hii majadiliano ni mzuri sana.
Asante.
Nilikuwa napita kwenye tao nikaona kitu nikaa for 3 hours hapa.
Aha.
Nauliza, kwetu Yesu alifufuka. Je, Muhammad alifufuka?
Yesu alifufuka. Je, Muhammad kafufuka?
Yeah.
Hii ni swali nzuri. Maiki ni yako. Maiki ni yako.
Tunaona kwamba wakina Ondeto, Muhammad, Jing Chuang wa China and Musur Hasar wa si wapi bado wanaoza kwa kaburi.
Naam. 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 Kaburi.
Je, Muhammad alifufuka?
Haya, ampatie maiki sasa.
Alifufuka alienda wapi?
Tunajibu swali. Swali yake ni nzuri.
Kidogo.
Very nice question.
Juu Yesu alifufuka juzi tukamlaki akaenda mbinguni kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Je, Muhammad alifufuka akaenda wapi? Kaburi ama kwa jela?
Haya, peana maiki. Swali yake ni nzuri. Anauza, je, kama Yesu alikufa na akafufuka, je, Muhammad ilikuwa ni hivyo hivyo? Kwanza imani yetu sisi kama Waislamu ambao umeuliza inasemaje? Quran sura ya 4 aya 157.
4:157.
Sikia swali, sikia inajibiwa. Naja kwako wewe, una swali wewe. Wewe una swali. Aya, soma andiko. 4:157.
4:157 inasema hivi.
Huyu ndugu yetu ni mzuri, yeye ameandikiwa baadhi ya verse ya kujaribu kuangalia, yani kutia Uislamu kasoro. Hana swali yeye mwenyewe. Soma andiko.
Inasema hivi.
Naam.
Alafu Kiswahili naona inampiga chenga. Inasema
Alafu ngoja kidogo. Wewe bwana, angalia. Huyo kuna swali ameuliza, tukijibu tunakuja kwako. Usiongee bila mic.
Mbona unaruka
Siwe peke yako muhadhara, huyu ni Mkristo mwenzako, muheshimu. We vipi? Ama nimpige andiko huyu jamaa? Nimtandike andiko. 4:9 Mika.
4:9 Mika inasema
Hebu sikiza hiyo andiko ni yako hiyo. Sikiza.
sasa mbona unapiga kelele?
Aha. Biblia kuuliza sasa mbona pia kelele?
Umeshikwa na utungu.
Soma vizuri.
4:9.
4:9.
Acha niipate.
Hiyo ni yako hiyo.
Kitabu ni cha Mika.
Ya kunyamazisha hiyo mdomo wako. Soma.
Naam baba.
Soma.
21:30 soma. Hata wewe nikuchape Qur'an.
Soma andiko.
Naam, ndio inaitafuta Mika 5 4:9 inasema, sasa mbona unapiga kelele?
Mika 4:9. Naam. Hiyo Biblia yake inamwambia mbona sasa unapiga kelele?
Je, hakuna mfalme kwako?
Je, hakuna mfalme wa kupatia mawaidha kwao? Ukienda mbele ya wanaume usiongee sana.
Mshauri wako amepotea,
Wazee wakaanza kupatia shauri namna kuongea na watu wamepotea.
hata umeshikwa na utungu kama mwanamke wakati wa kuzaa.
Kama unaona sasa eh? Aya 4 Qur'ani 4:157.
4:157.
Najibu swali ya ndugu yetu ambaye ameuliza.
Kuna ndugu ameuliza swali.
Nakuja kwako. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Na ukiongea sana kuongeza ingine. Soma andiko.
Inasema hivi
Naam.
na kwa ajili ya kusema kwao
Aya, ndugu yetu macho hii nasikiza. Na kwa ajili ya kusema kwao
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam,
sisi tumemuua Masihi Yesu mwana wa Mariamu ameuawa.
mtume wa Mwenyezi Mungu,
Tena alikuwa mtumwa wa Mungu.
hali hawakumuua
Hali kwanza hawakumuua wala Waislamu takbir.
wala hawakumsurubisha.
15:15 Wakorintho wa kwanza. Je, Yesu alifufuka?
Na
Waislamu takbir. Kwa hivyo Yesu kufa hakufa kwa Biblia. Je, Yesu kafufuka? Naja kwako wewe.
Gogi muhimu pia kule inasema 15:15 Wakorintho wa kwanza.
Ndio naelekea. Nafungia hapo.
Inasema na sisi, acha nimuonyeshe vizuri aone na macho yake.
Naam. Nasi naam.
Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu.
Hebu pole pole, Waislamu takbir. Waislamu takbir. Naombeni Waislamu mnyamaze kama hii andiko ni nzuri. Naomba mnyamaze kabisa. Soma andiko.
Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kwamba alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Naam. Kwa nini? Ambaye mpe maiki.
Hapana, Wakristo tibi.
Wakristo tena. Wakristo tibi. Chukua andiko. Wakristo tena. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Qur'an, Biblia imesema Yesu hakufufuka. Takbir. Kwa hivyo kwa ajili ya wakati wa kuswali umefika, tunafungia hapo mpaka siku ya kesho saa 9 tukutane. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.